As we all know kwamba siku ya jana mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi aliweza kuhudhuria ile Afro Nation Festival ambayo ilifanyika Area 15 kule nchini Marekani. Na ikumbukwe kwamba hii festival ambayo HARMONIZE alienda kuperform ni moja kati ya festival ambazo zitachukua siku 4 mfululizo, ambapo siku ya kwanza ambayo ameperform, ambayo ilikuwa ni siku ya jana, alikuwa ni Yemi Alade, Afro B pamoja na mtu mzima HARMONIZE, na hii ilifahamika kama opening part. Lakini siku ya pili wasanii ambao wataperform ni pamoja na mtu mzima Wizkid, Rema, King Promise pamoja na mtu mzima Khaligraph Jones all the way from 254 Kenya, na hii itakuwa inafahamika kama Afro Beats and Dancehall Pool Party. Lakini pia siku ya tatu msanii ambaye ataperform, hakutakuwa na msanii wa kuperform, ila watu watakuwa wanaogelea, inafahamika kama All White Night Swim. Lakini siku ya mwisho ya kufunga tamasha hili ambalo linafahamika kama Afro Nation Festival ambalo linafanyika kule Las Vegas, ataperform mtu mzima Davido all the way from Nigeria, lakini Tekno pia ataweza kuperform na mwanadada Teni yule ambaye alishirikiana na Diamond Platnumz kwenye ngoma fulani hivi ilikuwa inafahamika kama Sound. Lakini pia mtu mzima Sho Madjozi ni moja kati ya watu ambao wataweza kuperform, na hii itakuwa ni siku ya nne. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo tamasha ambalo amelihudhuria mtu mzima HARMONIZE ni moja kati ya tamasha kubwa ambalo linaanza tarehe 23 mpaka tarehe 27 Septemba 2021. Sasa hiyo sio story. Story kubwa ni the way ambavyo HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara Tanzania, the way ambavyo aliweza kuwaparaa wakazi wa Las Vegas siku ya jana. Lakini kikubwa, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzua gumzo ilikuwa ni the way ambavyo ameweza kutupia vazi lake, vazi fulani hivi la kwenda, na moja kati ya watu ambao wameweza kudesign lile vazi ni designer yule yule, kama unalikumbuka lile vazi la vijiko lililojaa vijiko sijui visu na nini, lile alitokea nalo kwenye ngoma ya Attitude. Moja kati ya madesigner ambao wamelidesign ndio huyu designer ambaye amedesign vazi ambalo HARMONIZE alitokea nalo, ni vazi ambalo lina misumari. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba vazi hili ni moja kati ya usalama wake HARMONIZE. Kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu yeyote aweza akaja kumgusa HARMONIZE kwa ukaribu au kutaka kumkumbatia, kutokana na kwamba ile misumari itakuwa ina protect na ni ulinzi mojawapo kwenda kwa mtu mzima Jeshi Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania. Wengi wakipenda kumuita majina kibao, wengi wakipenda kumuita mjomba Nchumali na majina mengi mengi. Kwa hiyo siku ya jana aliweza kuamsha, na ni moja kati ya clip ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii ni pale ambapo alianza kuperform ngoma ambayo alishirikiana na Yemi Alade ambaye inafahamika kama Show Me What You Got, moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa. Alikuwepo Yemi Alade, alikuwepo HARMONIZE pamoja na mtu mzima Chris Beats. Kwa hiyo ngoma hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo ameweza kuzitendea haki ikiwa stejini kwenye tamasha la Afro Nation siku ya jana kwenye ule mwendelezo wa tour yake ambayo inafahamika kama HARMONIZE World Tour ambayo ilimfanya aondoke nchini toka tarehe 2 Septemba mpaka this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya tour hiyo, na tayari ameshatangaza kuweza kuzipiga chini show mbili ambapo ni show ya Canada pamoja na show ya Sweden. Lakini hiyo pia sio story. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia ambacho ni kitu cha muhimu, mapema leo mtu mzima HARMONIZE ameweza kuahirisha kumtambulisha mtu mzima Cheed. As we all know kwamba ilitegemewa kwamba siku ya leo mtu mzima Cheed all the way from Konde Music Worldwide ni moja kati ya watu ambao wanategemewa kutambulishwa au kureleasiwa rasmi kutokana kwamba walimeguka wasanii wawili kutoka katika record label ya Kings Music, ye pamoja na mtu mzima Kill, lakini Kill ameshatambulisha tayari na ameshaachia ngoma zake kama vile Mwisho ni Wewe na mangoma mengine kibao. Sasa this time around msanii ambaye alitegemewa kutambulisha siku ya leo ya tarehe 24 alikuwa ni msanii Cheed, lakini mtu mzima HARMONIZE ameweza kuomba radhi mashabiki kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba hakutakuwepo na uwezekano wa kuweza kumtambulisha msanii Cheed mapema hii leo, lakini ataweza kutangaza tarehe rasmi ambayo yeye kama yeye mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ataweza kumtambulisha msanii wake ambaye anafahamika kama Cheed. Sasa ameweza kusema vipi kupitia katika Insta story ya ukurasa wake mtu mzima Jeshi HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ameweza kuandika hivi: siku zote mwenye subira bila shaka yupo karibu na Mungu. Najua ni kwa kiasi gani mnamsubiri Cheed, ila ningependa kuchukua nafasi hii kuwataarifu kwamba kwa sababu zilizopo kando ya uwezo wangu, Cheed Day haitokuwa tarehe 24 mwezi wa 9 2021 kama tulivyopanga hapo awali. Tunawaahidi kuwajuza lini, siku gani hivi punde. Tafadhali endeleeni kumfollow your favorite artist. Akawa amemtag official Cheed, akasema katika mitandao yake ya kijamii ikiwemo kusubscribe YouTube channel yake Cheed Akawa ameweka emoji za love akasema see you soon. Na hiyo ndio ilikuwa ni taarifa rasmi kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kwamba mtu mzima Cheed mapema ileo hataweza kutambulishwa kama ambavyo ilidhaniwa hapo kabla, na kila mtu alijua kwamba huenda mtu mzima Cheed anatambulishwa mapema ileo, na watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda labda record label pinzani ya NLM kwa maana Next Level Music, kwa sababu imeshatangaza kumwachia msanii wao ambaye anafahamika kama Mac Voice, kwamba huenda labda kuna upinzani ambao unaendelea kati ya record label ya Konde Gang pamoja na NLM, moja kati ya record label ambayo iko chini ya WCB Wasafi ya Mnyama Mkali Diamond Platnumz, King Sose, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kwa hiyo kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, hatujajua sababu rasmi ambayo imeweza kumfanya Harmonize aweze kupiga chini utambulisho huo wa Cheed, lakini lela as well and see tuone kile ambacho kita happen. Lakini kikubwa pia nategemea kwamba wewe una maoni yako. Maoni yako utayafanyaje? Utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni alafu ukaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyaje? Utayabonyeza na ukishayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, from January to December. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali. By the way, napenda kutoa shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love vya kutosha na sisi tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, lakini wanetu pia kutokea Rwanda na Burundi tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkishow love now and then, lakini pia tumekuwa tukirecognize lile love ambalo mmekuwa mkitupatia. Lakini mimi pia asionagi tabu kuweza kuwapa wanetu shout out hewani ambao wamekuwa mkiweka comments zao kwenye comment section, na watu ambao walicomment kwa mara ya mwisho hapa, ngoja niwape shout out zao hewani bana, ndio kitu ambacho wanakistahili. Shout nyingi ziende kwa Jack Madua, lakini East Veins au ni watu ambao walikomenti, lakini shout nyingi pia ziende kwa Bia Mungu Nene, Kulest Makolo, Kafa Sinkolongo, Emmanuel ya Bimana, lakini Mtoto Media pia ni moja kati ya watu ambao wameweka comment zao kwenye comment section. Salum Ali Jabir, Rajabu Mkwawa, Emmanuel Damas, Kafa Sinkolongo one more time, lakini Madhu Asman, East Veins, Suzana Sambo, Mek Bakal, Prit Boy. Hawa ni watu ambao wameweka comment zao kwenye comment section na sisi tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mnatusifia na kuweza kutukosoa kwenye comment section, na sisi tumekuwa tukifanya kuzingatia day and night. Ndio maana ukishaweka comment yako sisi tunai like, alafu pia tunakujibu where necessary. Bana, tunategemea kwamba una maoni yako, usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe kwa kama kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Boom shakalaka.